Semekana kabisa kwamba hiyo harusi imefungwa kule Burundi, lakini katika habari nilizozipata zaidi kupitia peji ya Juma Lokole ameweza kunipa ukweli halisi kilichotokea. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni nini ambacho kiliweza kutokea, ambapo tunaona kupitia peji ya Juma Lokole mwenyewe kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuweka video. Ameweka video na katika hizo video ameelezea kinagaubaga kilichotokea, ambapo katika hiyo video ameeleza kwamba hapa kwanza kuna DM ambazo alizotumia kuhusiana na hivyo kuhusiana na hiyo harusi, ambapo aliuliza kwamba kwani vipi ndugu wa Ibraah wamekuja. Kuna namba pale mtu kutoka kule Burundi akawa anamuelezea kinachotokea na ni mtu ambaye yupo kwenye harusi na vitu kama hivyo. Akaandika hapana, by the way Warundi wamempokea kwa mapenzi makubwa sana na shughuli imependeza. Kwa maana hiyo ni kwamba kule Burundi hakwenda na mama wala baba, hakwenda na ndugu yoyote wa karibu, labda marafiki na vitu kama hivyo, kuweza kusherehekea harusi hiyo kwa namna moja ama nyingine. Alienda yeye mwenyewe, alienda mwenyewe pasipo kusindikizana na mtu yoyote yule katika harusi hiyo. Kwa hiyo kilichotokea akaandika Juma Lokole kwamba Ibraah ni jeshi la mtu mmoja huko Burundi kudadeki, kafunga ndoa yake, hakuna mama wala baba yake mzazi, hakuna wasanii waliokwenda kumsindikiza, hakuna rafiki waliokwenda, kaenda peke yake na begi lake la nguo. Unaona, hayo ni maneno ya Juma Lokole hapa, akasema hapa ndoa hakuna, wanatuchosha tu. Haiwezekani. Yani mtu uende tu of course ni wedding day ambayo kikweli ilifana sana, na tunaona maoni ya mashabiki na kusomea chapchapu. Beka Flavour akasema sema Ibraah mwamba sana na mkubali sana. Sasa michango imetoka wapi au wamemtunuku? Kwa sababu watu waga tuna tabia ya kuchangishana. Kwa nini hakuna kilichotokea? Pengine labda kumchangia kijana wetu mwenzetu na vitu kama hivyo. Mmoja anasema kwamba unajisaulisha, alituchangamsha hapa bi moja na kwenda kasamee na kwenda kasamee pesa zetu alipeleka wapi? Ndio hizo sasa kaenda kuolea nazo huko. Mwingine anasema hii tabia kukimbilia anyway. Anasema eti nasikia Konde yupo hapo ukumbini. Mwingine anasema nahitaji kuposti mwenyewe da, pole Lokole. Nimewahi sana. Ngoja nitoke nitarudi kusema comment. Ile pesa tuliyomchangisha ndio kalipa mahari. Kwa sababu watu waliambiwa kwamba kutakuwepo na mchango wa kunichangia, anatoka katika lebo ya Konde Gang. Kwa hiyo inahitajika bilioni 1 kwa ajili ya kuweza kutoka na kuweza ku close zile contact. Kwa hiyo nasema hizo pesa, wanasema wengi wanasema hizo pesa pengine kaenda kuolea. Wanasema hilo tatizo mimi nalia. Haya, mwingine anasema kwamba kutafuna kama mbuzi sijapenda. Tunatafuna connection, Juma Jux kaenda Nigeria, huyu Rwanda, tunamsubiri Dogolema Kongo. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba na Big G yake mwenyewe harusini ongea zao, atunze sasa, asitoe miwani tu kama mvuvi wa pweza. Maana yake asijakatoa miwani. Si kama Zuchu, tofauti ni Zuchu na ndala zake tu. Haya, ndoa hakuna. Who are you by the way? Yes, kwamba wewe ni nani? Mwingine anasema kwani ndoa zile za kina Jux ndo ndoa au mbona huyu bwana ako walibebana Zuchu na wa sio ndoa, uliambiwa ndoa mpaka marafiki. Huyo ndo chinga sasa, maana akitoka hapo ni yeye na mkewe mpaka chumbani, hakuna ehe. Haya, mwingine huyu yatima wa taifa. Wengi wakimuita yatima wa taifa.
Hivyo mwingine akaandika hata wakiachana hakuna mashahidi, ndoa hawaijui. Ehe, mwingine sema wivu unakusumbua baki. Yeah. Mwingine sema huyo ndo mwanaume sasa. Juma Umbea cha msingi amevuta. Ibraah iko na hesabu kubwa, akifika Belgium anamotoka, ila kwa huyo Mkongo Ibraah umeyatimba mawazo unayoyaweka kando, uishi naye kwa mapenzi, ila hivyo utajua hujui Wakongo hawana urofa. Kapata kifaa cha maana kina TBS zote, hakuna keka za kibongo. Mwingine anasema hii ndio maana ya simple and clear, au sio? Maana wanaotaka kuongea. Mwingine anasema inaonekana kubwa. Mwingine anasema kwamba inategemea jamani, mimi nimefunga ndoa. Haya, mwingine anasema wanakuchosha wewe, ila ndio tumeoa.
Sasa hiyo mi Big G anatafuna ya nini? Wengi wanazungumzia hiyo Big G ambayo inaonekana haki. Sasa ngoja niachane na hizi comment za hapa ambapo tunaona huyu mbea alikuwa amekaa kwenye siti pale. Sasa kuna nyingine ambayo ni video ikimuonyesha akiwa anacheza kwa namna fulani hivi kama ya kitamaduni kabisa, ambapo tunaona kuna dada mmoja akiwa anacheza kama anatikisa mabega. Ambapo Juma akasema habari ya uhakika nimepewa na mdogo wake na bibi harusi. Ibraah ni kama yeye ndio kaolewa, au sio? Kamlilia mkewe kuwa hana pesa, mwanamke kamwapisha Ibraah kuwa hatomsaliti tena, iko tayari kugharamia kila kitu harusi, hata nauli ya Ibraah mke ndio alilipa. Mama Ibraah hakuja harusini kwa ajili anaumwa. Ibraah kuna hizo shida. Alikubali kila sharti kapewa, maana watafanya ndoa ya serikali ili aende kuishi Ulaya Ubelgiji na mkewe, maana mwanamke anampenda Ibraah kufa. Yaani kwenye hiyo sherehe Ibraah hana gharama yoyote, mke na familia ndio wamegharamia kila kitu. Msanii wenu kaolewa. Akiandika hivyo Juma Lokole kwamba kufikia hapo manake Ibraah sasa atakuwa ameolewa. Sasa mmoja anasema yote heri, ili tumwambie Allah atujalie tuamke salama. Mwingine anasema safi Ibraah, ukipata chance usichezee. A win is a win, au mnasemaje wadau? Mbona akaiga staili yangu? Mbona akashatoboa? Mwingine na wewe utaolewa lini Juma? Mwingine kikubwa ndoa sio kuzini, hongera. Aliyetoa habari ni kama ni mwanamke na yeye akaoe, na kama ni mwanaume asubiri na yeye aolewe. Kwa hiyo ukizingatia hapa anasema kwamba katika hii comment kwamba Ibraah hapana pesa yoyote, hakuna alichogharamia chochote, hadi nauli kalipiwa. Na kwa namna moja ama nyingine amemlilia kwamba hana pesa, na habari imetoka kwa mdogo wake mkewe, na amesema kabisa kwamba Ibraah bwana ni kama kila kitu anagharamia mwanamke. Kwa hiyo hapo hana chochote ambacho kwa namna moja ama nyingine kinahusiana na yeye. Kwa hiyo kuhusiana na mahali sijui nini, kila kitu anatoa mwanamke. Kwa hiyo wataenda kuishi huko Ubelgiji. Ubelgiji ni nchi ilipatikanayo Ulaya. Ulaya kama sikosei ni Ulaya Mashariki, na ambapo tunaona kama Ibraah atafanikiwa katika hilo, maana yake ni kwamba atahama Bongo na kwenda kuishi Mbele. Na video nimekuwekea hapo short clip, unaona kabisa jinsi ambavyo anacheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona kabisa kwamba Ibraah ataenda kufanya kitu kikubwa. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii habari? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.